Na mambo vipi?
Poa, but nina machungu.
Machungu tena?
Na machungu Cosmo, katika wachezaji ambao nilikuwa nawakubali ni okay. Sijai kumkubali, I don't know why my heart imetokea tu kumpenda, yani namu appreciate. Sio kwamba nampenda ile watu. Kwa hiyo nimeumia sana kuona Okello anaondoka, but all I know, mpira umetaka zaidi. Kwa hiyo sina namna. Nimeongea kwa upole, nimeumia. Yaani mpaka chozi linataka kutoka.
Kutoka. Nimeona yeye rasmi hapa anaaga akiwa na Vice President Arafat.
Yeah, mi nimeumia sana. Okello mimi namkubali, mshangazi wake, yani namkubali sana Okello.
Shangazi wake lazima umie. Yaani nusu msimu tu.
Nusu msimu, lakini ni vitu ametupa performance ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo yani mi mpaka nashindwa kumzungumzia because I had plans with him, a lot of plans. Kwa hiyo ndo hivyo sasa ataenda mbali nami, ndo ule wimbo wa Zuchu unakuja, siku ukienda mbali nami sijui
Nitaumia.
nitaumia.
Lina naumia kwa sababu ya Okello.
Naumia sana.
Nachoka.
Nachoka.
Ehe.
Usinichekeshe, niko serious.
Hapana, sawa. Baada ya majonzi lakini umeshinda leo. Tatu, umeanza kibabe ligi kwa moja.
Yeah.
Unazungumziaje leo?
Mchezo ulikuwa, kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa ni mgumu sana, tough match. Kocha Mgunda ameingia na nanilia fomu ya kuzuia. Alikuwa apeleki mashambulizi, alikuwa afanye chochote. Lakini timu kubwa lazima ionyeshe ukubwa wake. Tumeweza kuscore. Peter Shalulile.
Shalulile. La tatu hilo mlikuwa mna misi kweli ushangiliaji.
Mimi nilikuwa na miss sana Shalulile afunge. Yani I was something I was expecting a lot. I was expecting Shalulile to score. Yani ni mtu ambaye nilikuwa naomba leo kesho afunge. Kwa hiyo hapa mdomo yote kwisha. Pa, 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 pa. Pia.
Kaanza vizuri ligi kuu sasa.
Kaanza vizuri ligi kuu and now we are rewinding him. Is a new man sasa hapa Shalulile tunamtegemea. Yani hizi tutazicheza sana. Sijui kukashangilia but
Sawa, bwana, X Factors tumeshuhudia Azizi Ki, lakini unaona Aziz Ki anakuja kuongeza nini mbele ya Peter Shalulile?
X Factor. Yeah, I'm thinking kwenye swala la Aziz Ki adding something, I'm seeing kwamba Shalulile is gonna score a lot kwa sababu Aziz Ki ana ule ulishaji. That's why unakumbuka kwenye ligi walikuwa wanamlinganisha na Chama. They are comparing, but Aziz Ki will be the best, will continue to be the best. Kwa hiyo mimi nategemea Shalulile atafunga sana kwa sababu Shalulile anakosa mtu wa kumlisha pale mbele. Akipatikana mtu wa kumlisha, oya we, mbona Shalulile atafunga sana? Kwa hiyo is what we are expecting. X Factors haijanishutua sana kwa sababu ni kila mtu almost alikuwa anajua ni Azizi, ni Azizi.
Alikuwa anajua.
But kuna kitu anakuja kuongeza, ingawa akitokuwa kikubwa au akitokuwa kidogo, lakini hata uwepo wake uwanjani asipokuwa na mchezo mzuri, lazima kuna timu zinaogopa kwamba tunaenda kucheza na lazima ziogope kwamba huyu mchezaji tunaenda kucheza naye ni mchezaji mkubwa sana. Kwa hiyo we should respect a lot from Aziz Ki, namuombea tu kiwango chake kiwe kizuri, mashuti yake yale yawe mazuri. Amenikumbusha kipindi fulani niliwahi kusema kuna muda kamera za Azam zitakuja kupasuka. Alipigaga shuti la 90 degrees from the what from the goal. Oya we, ilikuwa bonge la shuti.
Nakumbuka watu wakaanza kumuita Aziz Ki mashuti.
Yes, it was on Azam. Aziz Ki mashuti, yeah. It was more ilikuwa bonge moja la shuti. Mimi I hope msimu huu akiwashe, yani more than msimu, unajua msimu kipindi tunamuuza alikuwa na kiwango kilikuwa sio kizuri sana. But I hope kurudi kwake to expect kwamba atupe kiwango kile ambacho ni kizuri, very fantastic. We are hoping a lot from him and as you can see, Okello ameondoka, so namba 10, namba 10, namba 9 tunayemtegemea anaweza akacheza kama kiungo Azizi, anaweza akacheza kama namba 9 forward, kiungo mshambuliaji. Yeah, we are expecting a lot.
Sawa, nilikuwa naona pale mbele leo amecheza Shalulile, lakini pia nilikuwa namuona Tule. Bwana Shehe Tule.
Tule.
Unacheka kwanza.
Amna, sijacheka. Mi la sajili mpya.
Sajili mpya hiyo.
Ila Tule akitulia unajua ni mshambuliaji mzuri.
Hajatulia.
Unajua wachezaji wanachelewa kuadapt mazingira. Kama unavyomuona Fred Kangwanda, mazingira amewahi kuadapt mapema. Lakini kuna wachezaji wengine ukimsajili akupi matokeo ya pale pale. Ni last time as we are saying about Allan Okello. Allan Okello hakutupa matokeo ambayo ya haraka. It took time, but alivyowaka ndo akaja, ila mimi ila nikizungumza mimi nachoka mwenzako, naumia.
Ukisema Allan Okello unachoka. Bwana we, mimi nimemwona leo Casemiro, nikasema huyu mpaka nikachanganya ni Casemiro ama ule usajili mpya uliosema umeutoa under 20.
Aha, I think
Ni Casemiro pia ni yeye mwenyewe.
ni amekiwasha baba. Ndo anakuja kukuonyesha kwamba mimi namba yako fulani naitaka.
Mudathiri hapa. Kazini kwake kuna kazi.
Anamwambia kazini kwake kuna kazi kama ya kibwana aliyokuwa anasema kazini kwangu bwana kuna kazi na kuna kazi kweli.
Kuna kazi. Kuna kazi.
Yeah. Kwa hiyo amekiwasha sana. Akitulia, maana kuna some mistakes alikuwa anazifanya, akitulia atakuwa bonge moja la mchezaji, bonge moja la kiungo more than even Mudathir Yahya. Kwa hiyo Mudathir Yahya inabidi aongeze more effort kwa sababu namba yake sasa inawaniwa na watu wawili sasa hivi, yeye na Casemiro.
Na Casemiro, yes.
Yeah.
Haya sawa Lina, kwa leo tuishie hapa. Una nyongeza?
Sina nyongeza but Allan Okello. Haya yanazungumzika bwana.
Unazungumzika. Kaongea na engineer.
Leo kuna muda yani Cosmo nimeumia.
Unaweza kumpigia simu tu engineer.
Yani afu unaweza
Unamwambia bwana, mimi kati ya shabiki iliyoumia kuondoka kwa Allan Okello ni mimi.
ni mimi yani kwa mimi kusema ukweli, yani mimi haki ya Mungu tangia nianze, yani sijawahi kumkubali mchezaji zaidi, yani nilivyomkubali Allan Okello.
Engineer unajua anasikiliza lakini.
Yani mimi nakuapia, haki ya Mungu, Mungu wangu mmoja, sijawahi kumkubali mchezaji kama nilivyomkubali Allan Okello. I think sijui kama atatokea. Sawa, wengine nasemaga fulani fulani, but Okello.
Anaweza karudi kama Aziz Ki aliondoka, amerejea tena.
Yeah. Naomba niishi kwa imani.
Uishi kwa imani.
Nitamfuata, nitahamia, nitashabikia FAR Rabat.
Unakumbuka ule wimbo, unakumbuka ule wimbo anasema atarudi.
Atarudi baba.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.